Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kuna taarifa nyingi zaidi zilikuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na moja ya vitu ambavyo vilielezwa kwamba kisa kilichangia kwa bidada Tanasha Donna kuweza kuondoka kwa mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz ni kuhusiana na lile sakata la Diamond Platnumz na TESSY CHOCOLATE. Huo ndo ukweli ambao inasemekana upo nyuma ya pazia, na leo hii naweza nikasema kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo mtazamaji wetu na mdau mkubwa kabisa wa Matukio Online TV ulikuwa unasubiri kwa hamu zaidi taarifa kama hiyo. Naweza nikasema kwamba cha kufanya, bonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mamoja kwa maana ya kutani on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu matukio tunaweza kukuhabarisha wewe kila wakati pale tu ambapo taarifa zinakuwa zimetufikia mara moja na wewe zitakufikia. Bwana, swala kubwa nahisi utakuwa ulikuwa ukijiuliza kila wakati kwamba nini kimemuondoa Tanasha Donna Oketch kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ili hali kwamba walimbwende wengi leo hii wanatamani kuwa na mahusiano na nguli huyu wa Bongo Flava nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kiukweli mimi naweza nikasema wanadada wengi wamekuwa wakitafuta bahati kama hiyo ya kuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano yao, lakini kiukweli pale ambapo unapata nafasi kama hiyo wengi wamekuwa wakiamua kuikacha. Unahisi ni kwa nini? Huenda bwana huyu Diamond Platnumz amekuwa na vindumbwa ambavyo kiukweli kila mmoja vinamshinda wanadada au wanaamua kukacha na kuondoka zao. Ukweli ni kwamba kipindi ambapo Diamond Platnumz alielekea mkoani Kigoma kwa ajili ya ile show yake ya miaka 10 na kuwashukuru wana Kigoma ambako ndiko nyumbani kwao, kushukuru mkoani kwake kwamba asante kijana wenu niliondoka na sasa nimetimiza miaka 10 katika game ya muziki. Kwa hivyo alienda kufanya show huko kwa ajili ya kuomba au na kushukuru kwa wale wote ambao wana mchango mkubwa kabisa katika muziki wake. Lakini maswali yalikuwa mengi zaidi. Unajua maswali yalikuwa yakihusiana na nini? Swali la kwanza lilikuwa ni hapa, kuna baadhi ya watu walienda na hawakuwa na mchango wowote ule katika muziki wa Diamond Platnumz. Lakini mimi naweza nikasema kitu ambacho kilikuja kuwashangaza watu wengi zaidi ni swala la mwanadada TESSY CHOCOLATE ambaye aliwahi kuwa na mahusiano, pia vile vile ni mzazi mwenza na Aslay ambaye amekuwa pia naye akifanya poa kabisa katika muziki, alielekea mkoani Kigoma. Unahisi Tessy alikuwa na umuhimu gani kwenye swala kama hilo? Kiukweli hilo swala liliwaumiza vichwa wengi zaidi na wengi tukajiuliza maswali mengi, lakini mwisho wa siku wanakwambia hakuna kitu ambacho huwa kinakuja kuchelewa pale ambapo unakuwa umeuamini muda na kuamua kusema kwamba muda ndio utakaotoa jibu sahihi na utakaoamua kila kitu ambacho kinaendelea. Leo hii tunaye ambaye anafahamika kabisa kwamba ni mbea wa siku zote, Juma LOKOLE. Bwana Juma LOKOLE amekuwa akifanya poa kabisa katika masuala yake ya umbea, kwa sababu hawa ni moja ya watu ambao wamekuwa wakikuza au kusababisha wasanii waweze kutoka, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinatakiwa msanii inabidi apewe tension kama inavyotakiwa, na ili aweze kufanya kazi zake vyema basi lazima apate wapambe. Lakini kwenye swala zima la Juma LOKOLE amekuwa ni moja wa mbea ambao wanafanya poa kabisa, lakini swala kubwa yeye hagombanishi watu. Bwana Juma LOKOLE waliamua kumtembelea mpaka nyumbani TESSY CHOCOLATE, na huko ndiko ambako Tessy alikuja kufunguka mengi zaidi kuhusiana na swala ambalo linaendelea baina yake yeye na Diamond Platnumz, na pia vile vile akaelezea swala lile ambapo tuliona Tessy aliamua kubadilisha bio yake katika akaunti ya Instagram na kuandika Tessy Abduli, na wote tunatambua kabisa kwamba Abduli ni baba yake mzazi wa Nasibu Abduli ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hivyo aliamua kuweka jina la baba mkwe wake katika bio yake ya Instagram. Lakini ukweli leo Tessy amefunguka na kusema kwamba ukweli ni kwamba alikuwa na mahusiano na ana mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile ilielezwa kwamba Tessy ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Lakini mimi nasema kwamba vindumbwa vyote ambavyo Nasibu Abduli amekuwa akiwafanyia wanawake zake pale ambapo anakuwa nao ni masuala kama hayo. Tunakumbuka swala la Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye alitokea kumpenda kabisa Diamond Platnumz, alikuja kuweza kuachana naye kwa kile ambacho kilikuja kusikika kwamba Diamond Platnumz amempa ujauzito na kumzalisha Hamisa Mobetto. Kiukweli naweza nikasema lilikuwa swala ambalo lilimuumiza kinoma noma Zari the Boss Lady, na hata kuamua kutimkia zake nchini Afrika ya Kusini ambako ndiko makazi yake yapo. Lakini pia tumekuja kuona swala hilo kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch ambaye ameletewa kindumbwa kama hicho hicho baada ya Tessy kubeba ujauzito wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Kwa hivyo hilo swala limekuwa wazi zaidi, na tunakumbuka moja ya posti ambazo aliwahi posti Tessy ni Mama Diamond mwenyewe kwenda kutoa komenti yake pale, na hapo ndipo ambapo watu walikuja kugundua ukaribu wa wawili hao na kujua moja kwa moja kwamba wawili hao wapo katika mahaba mazito kabisa. Nini unahisi maoni yako kwa kile ambacho ameendelea kukifanya Diamond Platnumz na pia vile vile Juma Lokole kuamua kutuletea umbea kama huo, na kila mmoja sasa atakuwa anajua kwa nini Tanasha aliondoka kwa Diamond Platnumz? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.